Mazumuni kukuleta huku, usione na haya mashuka na kila kitu hapa. Mimi kuna vitu hapa nataka nikurithishe wewe na vitakupa msaada baadaye.
Kuna vitu nataka kunirithisha ambao vitanipa msaada mimi?
Ndiyo.
Si wewe kabisa mtaka kushirikiana kuniua baadaye ukajifanya eti unakuja kunisaidia. Sio wewe. Eti unanipa kauchauchai kakupotea. Haya, sasa hivi unaita kwenye vimashuka. Mimi nifanye nini?
Ndugu yangu, labda mimi nikueleze kitu kimoja. Isingelikuwa mimi, wewe sasa hivi usingekuwa hapa. Yaani mimi nimekusaidia wewe kukutoa kwenye shimo kwa kutumia dawa zangu mimi ambazo nilirisishwa na marehemu babu yangu miaka ile ya zamani. Sawa?
Au sio?
Na mpaka sasa hivi huo uchawi bado ninao.
Sasa kama huo uchawi bado unao, mimi sikatai. Umenipa vudawa wa kupotea, shwai, nikifanya hivi napotea na watishatisha wale jamaa. Sasa hivi wewe unachotaka kunipa mimi ni nini? So niache tu mimi nikaishi maisha yangu tu ya kawaida jamani, ushanisaidia, niache nirudi kwenye maisha yangu mimi, niache.
Naona we hunielewi. Sasa ngoja nikuonyeshe kilichofanya mimi nikakuleta hapa. Kamata. Kamata mfuko. Sasa kuanzia sasa hivi tunavyoongea, hauruhusiwi tena kuvaa hizo nguo ulizovaa.
Yaani nguo zangu tena mimi nisivae? Yaani kwa mimi nisivae tena nguo zangu hizi nizo. Kwa nisizivae yani? Kwa nini sasa?
Ndiyo, kwa sababu umo kuna mavazi. Utakavyovaa hayo mavazi yatakuwekea kinga kubwa, na utakuwa una maajabu, hautaweza kuzulika na mtu yoyote, na utakuwa mganga wa kilinge hiki. Sijui kama umenielewa vizuri.
Ngoja niangalie nguo zenyewe hizi. Mganga, hizi nguo hiki kitambaa.
Nimekuambia vaa hizi nguo, vua hizo. Unanielewa ndugu yangu?
Sasa mimi nitavaaje hiki si kitambaa kabisa hiki?
Ndugu yangu, vaa hizi nguo. Vua hizo, vaa hizi.
Hey, nyoka, nyoka.
Tulia, tulia, usiogope. Kamata. Vua kwanza hiyo t-shirt. Vua hiyo t-shirt. Hivi vitu mimi nilikuwa navyo, sema sikuweza kukuambia. Sasa hivi vitu vitakusaidia wewe. Na mimi sitaki hata unilipe hata 100, ila kuna vitu nitakwambia mimi ili kusudi upate. Kamata. Hena ramusangara furugo da samura kaka masakere goga sakere. Inamisha kichwa. Hena musangara yele sakara. Tulia. Tulia. Ih. Ih. Haya, kamata. Kamata hii.
Mganga, si tungefanya baadaye tu hata siku nyingi.
Sio baadaye. Adui hasubiri kukuzuru baadaye, huwa ni hapo hapo. Kwa hiyo mimi nakusaidia na kurithisha huu uganga ili kusudi uweze ukapambane nao maadui zako. Umesikia? Au na suruali uivue?
Sasa mganga kweli.
Haya, vaa hii na nini. Una bidhaa vipi?
Sasa mbona nguo zenyewe za ajabu ajabu?
Wewe nimekwambia kila kitu ambacho kuanzia sasa ni mali yako. Umeelewa? Na kukuongeza hii silaha yako. Sawa? Hebu vaa hii kwanza.
Sasa hii mimi navaaje mganga? Mbona kuna
Sio mganga, mimi nilikuwa rafiki yangu.
rafiki yangu?
Mganga ni marehemu babu yangu mimi alionipa hivi vitu.
Wewe mimi navaaje sasa nani marehemu mganga, eti marehemu rafiki yangu?
Naomba nikuvalishe. Ila masangala mana. Unaweza ukataa.
Suruali nikuvalishe mkoba tumalize.
Basi sawa.
Nadhani umeshakamilika. Kama ni uganga tayari nimeshaweza kukurithisha. Sasa hapo kazi ni kwako. Ngoja niulize mizimu. Mizimu, tayari nimeshamaliza kazi ambayo mlikuwa mmenituma, na mimi hii kazi nilikuwa naipenda kutoka kwenye moyo wangu. Mimi hii kazi nilikuwa natamani nifanye kwa muda mrefu sana, lakini mimi nimejiona nimechoka. Kwa hiyo nimeamua kumkabidhi huyu bwana, ataiendeleza yeye mwenyewe pamoja na kupambana na watu wote hapa. Mimi na hii kazi niliyoifanya nimemaliza. Tulia hivyo hivyo. Wakulungwa. Wewe jamani, umelala?
Eh? Hamna.
Ila kwa kweli najisikia vizuri nikilala nikiwa pamoja na wewe. Yaani mimi natamani hata tukiwa tunaenda hata mjini kule tuwe tunakaa hivi hivi. Yaani mimi kwa kweli sina, yaani kwako mimi sina, yaani sijui nishakufa, nishaoza. Mai, unanipendaga kweli?
Niambie. Eh.
Nasikia kama hutaki.
Eh, nakupenda.
Yaani siku ukinitelekeza, aise nitajinyonga. Nitajiua kabisa mba. Sawa. Mwingine kuegamia hivi, yaani ni mara moja kwa mwaka. Lazizi. Mbona kama uko sawa?
Niambie.
Au nimekuudhi labda? Chochote ambacho nacho moyoni kwako, hebu nieleze. Alafu mimi ni mtu mzima, yani ninakuelewa na defense na D6. Wewe useme una shida. Maana tumelala hapa naona kama una raha, kama una nani. Tumekuja kabisa kwenye bustani hapa pembeni kabisa. Alafu naona kama huna furaha. Tatizo nini?
Unajua nini?
Hebu nisogee kwanza hapa. Ngoja nisogee.
Ah ah, sio wakati.
Wewe ne tulia.
Ah ah, toa kwanza mkono wako.
Sasa nitoe tena mkono tena.
Unajua nilichokuitia hapa. Nilikuwa
Hebu subiri. Unataka, naomba samahani, naomba usikukere sana. Yaani ulitaka nikupe nini ili ulizike? Uwe una furaha. Unataka chipsi? Unataka nguo?
sitaki za chipsi wala nguo wala kanda mbili.
Basi nitakujengea nyumba.
Ninachotaka hivi, mimi nilikuwa nataka tuachane tu.
Tuachane.
Kila mtu ajue maisha yake.
Hapo sasa sijaelewa.
Sikutaki tena.
Yaani tuachane ina maana hapa tukiondoka hapa ina maana tusiongozane. Kila mtu aende kwenye kazi zake. Si ndio hivyo? Au tuachane kivipi?
Ndo maana yake.
Yaani kimahusiano au
Kimahusiano kabisa sitaki niwe na wewe kwenye maisha yangu. Kila mtu ajue maisha yake, ajue pa kwenda. Sikutaki tena.
hivi? Unajua katika wanaume ambao ni waaminifu mmoja wapo ni mimi. Yaani mimi naona kama vile wewe unaenda kupoteza bahati kubwa kuachana na mimi. Sawa? Mimi nilikuwa nimepanga vitu vingi ambavyo nitakiwa tufanye mimi na wewe. Nilikuwa nimeandaa mpaka passport twende India kwenda kuangalia hali ya Juni kule.
Nje ampeleke mke wako uliokuwa naye, sio mimi.
Kwa hiyo ndio umeniacha.
Ndo hivyo.
Mimi naona haina shida. Kwanza nimesha kutumia sana mpaka nimechoka. Kwanza hata mimi mwenyewe nilikuwa namuomba Mungu tuachane. Yaani umejiongeza. Umeona, umejiongeza. Na mimi wanawake kama nyinyi huwa nawapenda. Basi mimi naondoka zangu, lakini utakuja kunikumbuka.
Nasalimia.
Nimekuambia utanikumbuka.
Toka nitokee hapa.
Yaani nakupa mpaka heka 2 za shamba bado nitaki.
Nitokee hapa kwanza.
Potelea mbali.
Sura mbaya kufa utaki.
Na utakufa hivyo hivyo. Ni umekula vitu vyangu vingapi? Wewe umekula vitu vingapi? Basi potelea mbali. Mimi nitakwambia mimi sitaki. Sitaki kabisa, sitaki kufuatilia. Sikutaki. Pumbavu. Nenda kadangi. Nenda kadangi hapo.
Wapi hapa? Ni lugha gani unaongea? Sasa ndo naongea lugha gani? Mbona Kiswahili changu?
Usiogope kijana, tumeamua kukubadilishia lugha. Kuanzia sasa hivi utaongea kama Msukuma. Karibu kwenye mizimu.
Sasa ndo nini sasa mnanibadilishia hadi lugha? Kama ni mzimu mmenipa mzimu wa Kisukuma. Sasa si mngeniacha na Kiswahili changu sasa ndugu zanguni. Ah, sawa lolo ndo shida, hamna tatizo bana. Sasa maisha yangu sasa hivi yatakuwa ndo ya huko. Hayo.